Akielezea historia ya kituo hicho, paroko wa parokia ya Nyatakubwa Padri George Nkomborwa, ambaye ndiye msimamizi mkuu wa eneo hilo la hija, amesema jimbo lilifikia maamuzi ya kulifanya eneo hilo eneo la hija ili kumwenzi padre wa kwanza aliyefika mwaka 1881 kwa shughuli ya uenezaji wa Injili.
Ni kwamba chimbuko la shule hii ni uanzishwaji wa kituo hiki cha hija, kituo cha hija Jimbo Katoliki la Geita, ambacho kilianzishwa tangu 2017 kwa mawazo ambayo ni kwamba padri wa kwanza kabisa kuingia katika jimbo letu aliishi hapa, na katika kuishi kwake hapa alifia hapa pia. Alikuwa anaitwa Padri Pierre Combarion. Au kweli uliopo ni kwamba huyu padri alikuja na mwenzake Bruda, lakini Bruda aliendelea na safari mwaka 1800 kama 81, lakini yeye alibakia hapa kwa muda fulani. Aliomba nafasi ya kuishi kutoka kwa mtemi wa mazingira haya aliyeitwa Roma, na Roma alimpa nafasi, alimpa eneo ambalo alikaa kwa muda, lakini inasemekana aliugua. Baada ya kuugua akafariki.
Amesema mwaka 2017 jimbo likisherekea jubilei na mwaka wa mapadri, kituo kilianzishwa na kwamba mahujaji hufika kwa mafungo, semina, masifu na mashindano ya nyimbo ambavyo hufanyika parokiani Nyatakubwa kabla ya siku inayofuata ya hitimisho.
Mwaka 2017, mwaka wa mapadri, tulipokuwa tukitafakari juu ya mwaka wa mapadri, basi ikaja wazo kwamba tutafute mahali ambapo tunaweza ikawa ni kumbukumbu ya mwaka huo. Tukasema turudi pale ambapo Pierre Combarion alifia, na ikiwezekana tuanzishe kituo cha hija. Na kweli chimbuko la kituo chetu hiki ni hilo. Na baada ya kuanzisha kituo, imekuwa ni tamaduni kila mwaka tunakuja, lakini tunaanzia Nyatakubwa. Tunashuka Nyamtelela kuja Nyatakubwa, tunashinda pale, kuna kusikiliza mafundisho, kuna maungamo, kuna ibada ya baraka jioni, tamasha la nyimbo usiku. Kesho yake ndio tunakuja huku Msalabani. Kwa hiyo ikaonekana kwamba katika maisha ya kituo hiki waamini wa jimbo hili la Geita na parokia Nyatakubwa wanafika huku mara moja tu. Tena wanafika asubuhi, wanasali, wakimaliza kusali saa 8 wanaondoka. Na hivi kituo hiki kimekuwa kikitunzwa na parokia Nyatakubwa na sasa parishi hii ya Kamanga, ambapo kweli ni kazi kubwa kila wakati kuja kufyeka, kufanyaje maandalizi ya hija, na kuta inatugharimu sana. Na hivi likajengwa wazo sasa kwamba kwa sababu tumejenga kituo cha hija, wazo likaja kwamba tuweke kitu ambacho kitaweza kusaidia pia kupata kutunza mazingira ya kituo chenyewe. Kwa hiyo wazo likaja kwamba tuweke taasisi, na taasisi iliyokubalika ikawa ni hii ya shule ya sekondari. Na shule ya sekondari ya aina gani? Kwa sababu katika parokia hii tuna shule ya sekondari ya wasichana. Kwa hiyo wazo kubwa likaja kwamba tuweke shule pia ya sekondari ya wavulana.
Kituo hiki cha hija Nyamatongo Msalabani kilicho ndani ya parokia ya Nyatakubwa Jimbo Katoliki la Geita kipo katika huba ya Karumo, kinatazamana na visiwa vya Juma Kisiwani, kilomita chache ilipozamia meli ya MV Bukoba. Kimechochea kwa sehemu kubwa mwamko wa imani jimboni. Nikiripotia habari za kanisa kutoka kituo hiki cha hija, parokia ya Yesu Kristo Mfalme Nyatakubwa, Jimbo Katoliki la Geita, mimi ni Peter Maresa.